Leo mambo vipi, ni Lamonike hapa mazee, na leo niko kitaa fulani ambayo nimepatikana washikaji wawili ambao ni wapenzi na nafaa tufanye ile kitu ambacho tunafanyaga daily. Mambo vipi bro?
Niko fiti jo.
Waitwa nani man?
Naitwa Pato bro.
Waitwa nani mami leo?
Naitwa Sharon.
Nyinyi wapenzi ama nawaekelea tu yani?
Si ni wapenzi.
Na umedate for how long?
Like 4 months.
Oh, ni 4 months.
Yeah.
Bro, ni kweli ama huyu mpenzi wako anadanganya man?
Anasema ukweli.
So ni 4 months.
4 months.
Ah, ni fit. Unajua ni from 0 to 100 unamwekea percent gani?
8.
80. Eh, mazee, mbona si 100 man?
Jo, kuna vile bana jo nampataga tu na hapa hivi maboy wengine man. Hapo hivyo mausiku amekaa hapo hivyo, nikimuuliza ni nani?
Oh, so
Sema tu hao ni mabeshte wangu jo.
Noma. So ndo maana ume reduce hiyo 100 to 80 man. So 20% umpi kabisa.
Hapana jo.
No, noma sana. Wewe mami leo unampatia ngapi huyo mpenzi wako?
Nampatia 70%.
70. Kwa nini mami leo jamani?
Juu siku hizi wanaume wa siku hizi hatuwaamini.
Lakini sinaona mko sawa tu ama bado hata kama mko sawa bado huwezi mpa 100.
Kwa sababu ananicheat.
So huwa anakucheat.
Eh.
So tayari unajua anakucheat.
Eh.
Eh, noma sana. So na nikuulize, wewe ni mwaminifu kwake?
Eh, mi ni mwaminifu.
Hivi ni kweli?
Eh.
Bro, wewe ni mwaminifu kwake ama huwa unamcheat vile anasema?
Ah, mi sikuwagi mchiti.
Mara unasema yeye unampata na mademu gizani, mara yeye sasa ndo anasema anakupata. Sasa unajua siwaelewi. Anyway, kuna vitu ambavyo huwa tunafanyaga kutaka kujua kama huyu mpenzi wako ni hivi ni kweli anakucheat ama akucheat, sawa? So what we need to do, kila siku huwa tunafanyaga kitu ambacho tunaitaga exchanging phones, unaelewa? Unampa simu yako alafu anakupa yake, tunaangalia kama unaangalia kama kuna mtu ambaye anamchat kama mpenzi, for example, anamuita bebu, anamuita darling, anamuita sweetheart, unaona, lakini ambaye sio wewe, unanielewa? Mami leo uko tayari tufanye hii shughuli?
Eh, niko tayari.
Na uko na simu? Ngoja niulize, uko na simu yako hapa?
Hapana.
Iko wapi?
Babes wangu wako nayo.
Bro, oh, wewe ndio uko na simu yake?
No.
Na itabidi umpe mazee tufanye hiyo shughuli. Sasa kitu ambacho nataka tufanye, nataka tubadilishane, umpatie yako. Usitenze bro, usitenze bro. Kama unajua wewe ni mtu ambaye ni player. Sasa unampa simu yako, alafu anakupa yake, sawa? Sasa nataka kitu ambacho tunafanyaga, nataka unafungua kwenye messages, kwenye calls, kwenye wapi? Kwenye WhatsApp, Instagram, kila sehemu tunafu. Kwa najeka hata nini, ajeka nini pattern.
No.
Oh, sawa. So tuanzie ya nani? Tuanzie yako, tuanzie.
Anzia na yeye. Anza na yeye.
Ni kama uko ready sana. Sasa what you do, tunaanzia kwenye calls. Okay, ukiona kitu kibaya unakuwa ready kumuulizia. Sasa nataka tuangalie kwenye calls. Kwenye calls. Ehe. Sasa nataka umuulizie, ngoja kidogo. Kwenye calls. Sasa nataka umuulizie huyu, ehe, unaona sasa kama watu kama unaulizia Dickson ni nani? Kama unamjua Dickson?
Ah, mi simjui Dickson.
Unajua Dickson?
Ah.
Dickson ni nani mami leo?
Ah, Dickson ni rafiki yangu.
Rafiki wa wapi?
Ah, rafiki wangu yani as in yani tuna yani
Hebu jieleze mami leo, unashinda kujieleza.
like yani ni rafiki yangu tu hivyo.
Oh. So huyu Dickson anaishi wapi?
Anaishi tu hapa Mbotela.
Oh, hapa Mbotela tu.
Mm.
Oh. Mbona umjui bro ama unamjua ni vile bado unasahau sana?
Simjui mwenyewe, labda nikutane naye.
Oh, haina issue. Sasa utamuulizia mtu kama huyo unafaa muulizie ni nani? Alafu tunaangalia huyo hapana, huyo ni maybe ni dadake, lovely sis, mom. Una sana sana unapigia mamako na dada zako simu sana.
Eh,
Kuna mapenzi ya kweli kwa dada zako kuliko mpenzi wako.
ndiyo.
Hebu ngoja kidogo. Na huyu soulmate ni nani bro? Ni wewe ama ni mtu mwingine tofauti?
Ni mimi.
Noma bro, au anakupigia simu eh? Hivi ni kweli mazee, mapenzi ni real. Hebu sasa tuende WhatsApp sasa.
Na huyu ni nani amekutumia message sahi?
Huyu nani amekutumia message?
Ati babe.
Rafiki wangu wa karibu.
Babe.
Ah, babe.
Unajua kuna vitu zingine ziko funny sana kidogo tu hiyo pikipiki ipite. Na hiyo message imeingia sasa hivi kwenye tukiwa tunaangalia angalia tu.
Huyo ni rafiki wangu.
Hebu ngoja. Okay, unajua mnamjua jina lake?
Eh, anaitwa Pato.
Ni nani? Pato ni rafiki wako ambaye anakutumia babe. Hebu ngoja bro tuangalie hizo. Itabidi sasa tukimbie faster faster kwenye messages. Ehe, fungua tu hapo sasa tuangalie. Pato anakuambia babe. Babe, ngoja kidogo. Anakuambia babe.
Ehe. Eti I'm sorry walai. Kwani ni nini ilikuwa? Nini?
Yani as in alikuwa ananitext, yani sikuwa na reply. Sasa kwa hiyo kukosa kureply, maybe sasa yeye akanitext hivyo.
Babe.
Yeah.
So bro, uko satisfied na hilo?
Ai, wajuaje?
Sasa inafaa muulizie ni nani bro?
Nilikuwa nataka kuuliza kama huyo ndio nani sasa.
Huyo ni rafiki wangu tu.
So
Rafiki anakuita babe?
Ndiyo.
are you sure ni rafiki yako ama unakuwa kama unatudanganya?
Ni rafiki wangu tu wa karibu.
Hebu tuingie WhatsApp bro tuone kama kuna sasa huyo babe ndo inanishinda, ni kwa nini anakuita babe? Hiyo pato. Hebu tuone sana, nataka tuangalie hapo kama pato bado. Sasa hapo. Pato. Okay, hata pato hakuna. Ona WhatsApp mbona uchati sana ama ndo uli ile start hakuna, unaona hakuna message.
Simu yangu iliibiwa, saa baada ya kuibiwa nikanunua mpya, manamba zikaenda.
Oh, so naona WhatsApp una mambo mengi bro, lakini nataka uje kumuulizia baadaye pato ni nani. Sasa because ya muda na kuna giza bro, lazima tupitie yako faster faster tuone vile. Sasa hebu songa kidogo, hiyo gari inapita. Oh, naingia ndani si. Sasa what we'll do, sasa fungua hiyo yake. Umeweka pattern pia ama bado wewe ni yule mtu ambaye hajaweka pattern kama yeye?
Nimeweka pattern.
Unaijua ama?
Sijui.
Mweke bro faster, mweke. Sasa mpatie sasa. Sasa hebu tuangalie sasa, nafaa uangalie kwenye anzia hapa kwenye calls faster faster, unajua giza inaingia. Tena umelock mami leo. Hebu mweke tena aweke hiyo lock. Usisahau una lock hivyo. Haya. Ina unaweka pattern ngumu bro. Sasa hebu anzia kwenye hapa kwenye calls, unaangalia tu. Unaangalia angalia. Huyo ni bro. Oh, kuna brother yako anakupigia. Mom Grace. Grace unamjua?
Hapana, simjui.
Grace nani bro?
Grace ni rafiki yangu tu.
Oh, so yeye hamjui.
Anamjua lakini ni vile hakumbuki sura yake.
Oh, so in short unajua Grace lakini ukumbuki sura yake.
Ndiyo.
Mbona basi unasema mjui?
Yani ananichanganya kidogo.
Oh, sawa. Sasa nataka uangalie sababu ya giza. Sasa unajua tunaangalia pole pole tu lakini unapita faster faster tunaangalia. Hebu rudi kwenye messages tu. Hapo kwenye messages.
Nimerudi.
Angalia Safaricom, M-Pesa, tena bro ndo ana kutext hapa. Hapo ni kama pia ana messages mingi, sio?
Ndiyo.
Hebu tuende WhatsApp sasa, WhatsApp. Unajua WhatsApp ndo mambo mengi yanakuaga sana. Ukiona kitu kibaya unamuulizia ni nani? Sawa.
Yeah.
Sawa.
Eunice ni nani?
Eunice. Alafu wa?
Yeah.
Bro, mbona unamwambia eti I love you?
Huyo sio mimi nilitext hiyo.
Ni nani amemtext bro?
Huyo ni brother yangu huyo.
Brother yako.
Brother yako anaweza kuita I love you.
Yaani yeye ndo alikuwa anatumia hiyo simu yangu.
Lakini mi sikuamini.
Hebu ngoja tuangalie message zingine kwenda chini kidogo. I love you, I love you too. Mbona ulimjibu I love you too? Ehe, kwenda chini. Eti jana it was amazing. Ehe. Mbona hizo vitu unaona ushtuki mamilo?
Yani nastuka sana.
Alafu
Yani inaniumiza sana roho yangu.
ndio maana unasema muaminigi sana.
Ndiyo.
Lakini hiyo si suluhisho na hiyo isifanye mje kukosana, sawa? Na hebu angalia kwenda chini sasa.
Babe, John ni nani?
John ni ule dem anakuja kufua nguo kwetu.
Ya kufua nguo na alafu anakuambia unafanyaga hii kazi mzuri, unaifinya vizuri.
La. La.
Kwani anakufanyianga kazi vizuri?
Hapana.
Mamilo unasemaje kuhusu ile jambo?
Mi nashuku kuna kitu inaendelea hapo hivyo.
Sasa unajua mimi siwaelewi nyote. So unajua inafaa umuulize maswali huyu ni nani alafu akwambie, sawa?
Babe, John ni nani kwako?
John, si nimekwambia tu saa hii ni mtu tu wa kufua nguo.
Mtu wa kufua nguo. Kama ni mtu wa kufua nguo, as in, yani anafanya nini na wewe?
Afanya nini na mimi?
We babe, utanitambua.
Hebu muelezee bro, hebu muelezee bro. Sasa
Na Nimemuelezea hapa saa hii mara mingi sana nimemuelezea.
Sasa lakini anakuambia bro eti unamfinyaga vizuri, so unajua inauma sana mzee baba.
Mimi huwa sifanyi kitu mimi mwenyewe. Juu pia saa zingine mimi hufananishwa na watu.
Ufananishwa na simu ni yako bro. Sasa mara unasema ni unafananishwa na simu ni yako bro. Unaona mbona unanichanganya?
Kusema ukweli pia bro yangu mdogo anachukuaga simu yangu anatumia kwa wasichana wake.
So kila message una feel like ni ya mabro zako, sio?
Sasa mimi huwa sijui. Si kila message. Message zingine ni zangu, zingine ni zake. So hao mademu wenye wako hapo wengine sio wangu. Hao ni wa bro yangu. Saa yeye ndio maana anachukulia ni kama mimi namcheza lakini mimi simchezi.
Lakini mbona hujai mwambia eti mabro zako anachukua simu? Mamilo, sasa una feel aje wewe anasema ni mabeste zake, ashai kuambia eti anasema ni mabrother zake, ashai kuambia vitu kama hizo?
Hajai niambia.
Okay, sawa, haina issue, lakini unajua hizo ni vitu ambavyo mnafaa msolve bana, unajua kukosana vitu vidogo vidogo haileti maana. Unaelewa? Unanielewa?
Ndio.
So make sure msikosane bwana. Sababu ni brother yake, enda mjaribu kumpigia brother yake ama si unajua brother yake?
Ndio namjua.
Sasa kama unamjua enda basi ulizana na yeye maswali, muulize bro, mbona okay, huyu ni shemeji wako sasa hivi, unajua ni shemeji wako. Umuulizie mbona anatumia simu ya mpenzi wako kunini, sawa?
Ndio.
Haya, nitashukuru sana. Nitabaki kidogo nitaongelesha, ngoja nipige full stop.
Babe, utanijua leo.
Kwanza tena ndo namwanza sasa hivi nikishatoka kwenye ushaanza mbona hukumshika kwenye kamera ama unataka kumshika saa hii saa hii?
Babe. Kwa nataka kumshika sahi sahi.
Jamani, sasa mimi unajua mimi nilikuwa nataka nifunge hii shughuli alafu unamrukia kumshika bana.
Ndio nimtandike vizuri.
Nje ya kamera.
Ndio.
Usiwe hivyo mazee. Unajua mimi niwaelezea vizuri, haifai mko hivyo. Ngoja kidogo nipige nini hapa alafu nitaongelesha. Mazee, unajua leo ni kubaya sana, imekuagiza huyu jamani kama anakuwa ni player lakini anasingizia nini mazee. Ni noma sana mazee. Anyway, nyuma ya kamera ni mtu mbali, mtu mnyama kabisa. Nikizungumzia mtu mnyama jua ni Levyne TV. Na please don't forget to subscribe kwa channel yake mazee. Anyway, pull up. Ni magiza giza tu.